Naam, mtazamaji, vita baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta vimeonekana kushika mkondo mwingine. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kumjibu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusiana na matamshi ambapo Uhuru alisema kwamba viongozi wa Kenya Kwanza wameshindwa kuweza kutekeleza majukumu yao na badala yake wanashambulia serikali iliyopita. Kulingana na Uhuru ambaye aliweza kuzungumza, aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza ambao sasa wanaendelea kuilaumu serikali iliyopita wakati ambapo wameshindwa kuweza kutekeleza majukumu yao. Lakini kwa upande wake naibu wa rais Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo ameweka wazi kwamba ili serikali iweze kusonga mbele na kutatua matatizo ambayo Wakenya wanapitia ni lazima waangalie chanzo cha matatizo hayo, na ndio maana wanaangalia mahali ambapo serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliweza kukosea ili waweze kutatua swala hilo. Ikumbuke kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akikosolewa mara kwa mara na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakisema kwamba walipata serikali ama taifa la Kenya likiwa limekosa hela, na ambapo wanasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amechukua madeni chungu nzima. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba vita baina ya Uhuru Kenyatta na yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua vinaashiria nini hasa katika masuala ya siasa, hasa eneo la Mlima Kenya, ambapo sasa kuna baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba kwa sasa bado Uhuru ndiyo kingpin wa eneo la Mlima Kenya, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba bado ni Rigathi Gachagua ndiye anaongoza eneo la Mlima Kenya kuwa mfalme wa eneo hilo.